Kweli genital warts haiumi na wala haiwashi, na ndio maana umekuwa ukiipuuzia. Lakini jaribu kujiuliza ya kwamba kwa nini unakuwa unakosa amani pale ambapo unapokutana na mwenza wako. Ni kwa sababu mwenza wako anaweza akawa na mashaka na hiyo hali ambayo unaipitia. Sasa hiyo hali ya kukosa amani pale ambapo unakutana na mwenza wako ndiyo changamoto yenyewe. Lakini pia achilia mbali kile ambacho unakiona nje, changamoto hii pia inaendelea kukuharibu katika mfumo wako wa uzazi kimya kimya kwa ndani bila mwenyewe kufahamu. Na ndiyo maana mwisho wa siku unajikuta kama ni mwanamke, tatizo hili huwa linaambatana na kuanza kutokwa na uchafu, lakini pia unaanza kuona siku zako hazieleweki, period yako inakuwa haijakaa sawa. Hii ni kwa sababu changamoto hiyo imeshakuwa. Lakini kama ni mwanaume, unaanza kuona kwamba ufanisi wako wa tendo unapungua siku hadi siku. Sasa hii ndio sababu ambayo iliyosababisha wewe kuweza kushindwa kufanya vizuri katika tendo la ndoa. Kwa hiyo usichukulie poa au usione kwamba ni hali ya kawaida iko kinyama unachokiona, kwani kinaendelea kukula taratibu taratibu katika mfumo wako wa uzazi.